Na viongozi katika eneo la Embakasi ya Kati wamefanya mkutano na vijana wa kuokota taka eneo la Kayole ili kutatua mzozo uliokuwepo kuhusu ni wapi taka hiyo inafaa kutupwa. Hapo awali, mamlaka ya usimamizi wa jiji la Nairobi NMS ilikuwa imewasimamisha vijana dhidi ya kazi hiyo ya kuokota taka, jambo ambalo lilikuwa limeanza kuleta hali ya wasiwasi miongoni mwa vijana wengi ambao wanategemea kazi hiyo kujikimu kimaisha.
Kitambo walikuwa nasikia gaza gaza huku, lakini siku hizi hakuna hata risasi inaliaga huku. Imekuwa tunafanya kazi mzuri.
Tumekuwa tukisumbuliwa na askari. Unashikwa kwa kazi yenye umekuwa ukifanya, si wizi, si ujambazi. Unashikwa ukifanya kazi umezoea miaka 17. So hapo ndo tulitafuta suluhu kuliko tu demonstrate, tukatafuta viongozi wetu wakiongozwa na bwana chairman Kamau Environment, tukatafuta majority leader na tukatafuta MC wengine wote, tuungane pamoja juu tumetoka ile miaka ya kitambo ile ya suluhu ni violence.
Ile shida imetuma tukuje hapa ni sababu ya shida ya garbage. Hii tuko na vijana hapa katika Embakasi Central yote ambaye kazi yao ni kwenda kurogota ile takataka iko kwa manyumba. Wanamwaga mahali fulani, wanatumia idha mikokoteni ama wanakodesha magari zingine, wanamwaga mahali fulani, alafu naye NMS ama magari ya county inakuja inalogota hiyo takataka inapeleka Dandora. Sababu hao ni wale vijana ambaye wengine waliniform, walikuwa waizi, walikuwa wenye kushika watu ngeta, lakini watakatokana na hiyo mambo wakasema wakule jasho yao na wafanye kazi na mikono yao. Na sisi kama kaunti ya Nairobi hatuna kazi ya kuwapea, na tukaona ni vizuri tuwachunge wakati wanafanya hiyo kazi ya ku clean environment yetu ya Kayole inakuwa safi.
Kitambo tulikuwa tuko na shida ya garbage na vijana waliweza kushikana na wamekuwa wakitusaidia, na ndiposa tunasimama hapa kama viongozi wa Embakasi Central, tunasema lazima tuwasaidie, tuhakikishe wamepata suluhisho ambayo ni ya kuishi.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila ni kusema asante sana kwa kutazama taarifa zetu za KTN leo jioni hii. Mwelekezi wangu akiwa ni Joan Chirchir, tunasema asante. Mungu akipenda tuonane hapo kesho. Mimi ni Mary Atwoli, mtangazaji wa Ishara.